Jina langu ni Leah Kihimbi, mimi ni mkurugenzi msaidizi idara ya maendeleo ya sanaa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia ni mjumbe wa Bodi ya Filamu Tanzania, kwa maana ni bodi ya wakurugenzi wa filamu Tanzania. Mdau wowote wa filamu, ninakushauri au nakusisitiza kwamba unapotaka kutengeneza kazi yako, kwanza unatakiwa kufuata taratibu ambazo Bodi ya Filamu imeziweka bayana. Lakini pia unatakiwa utambuliwe. Utambuliwe kwa maana gani? Utambuliwe kwamba wewe ni mdau ambao unafanya shughuli ya filamu, ambapo kutambuliwa kwako sasa kunaweza kupatia fursa nyingi za mafunzo au za kuelimishwa, lakini pia itakupa miongozo mbalimbali ambayo unaweza ikakusaidia katika shughuli zako za kila siku za filamu. Kwa hiyo ninakuomba tu au ninakusisitiza mdau wa filamu, unatakiwa kwanza ujitambulishe Bodi ya Filamu, lakini pia kujitambulisha huko kuko katika maana nyingi. Kwanza utambulishe kazi yako, lakini pia kujitambulisha wewe mwenyewe kwa maana ya kusajiliwa. Bodi ya Filamu ina kanuni zake, ina sheria na taratibu. Kwa hiyo kabla hujafanya kazi yako, nenda kajisajili Bodi ya Filamu, nenda kwenye kazi zako, lakini ukishamaliza kazi yako ipeleke tena Bodi ya Filamu kwa ajili ya kupewa maelekezo mengine, ikiwa ni pamoja na kuangalia, je, kazi hii inaendana na maadili ya Kitanzania? Je, kazi hii iko katika daraja gani? Ili sasa uweze kuambiwa ukiipeleka kwa walaji, basi upeleke kwa walaji wa aina fulani, kwa maana kwamba sio kazi zote ambazo zinaweza kupewa au kupelekwa kwa walaji wa aina zote. Kuna madaraja mbalimbali ambayo Bodi ya Filamu inayatoa. Kwa hiyo kazi yako itawekwa kwenye madaraja hayo na utakuwa huru kufanya kazi yako kama mdau ambao unatambulika Bodi ya Filamu Tanzania.
Bodi ya Filamu Tanzania, tunasema filamu ni biashara.